Hello, je, unajua tofauti ya matamshi katika maneno haya mawili ambayo yapo kwenye skrini yako? Na je, unaweza kutamka maneno haya kwa usahihi? Okay, haya tutakuja tutajifunza zaidi baadaye, ila siku ya leo ningependa tujipime kwa maswali tofauti tofauti ya Kiingereza. Kwa hiyo nitakuuliza maswali alafu nitaweka jibu kwa kila swali ambalo nitakuwa nimeuliza. Kwa hiyo tuanze na maswali yetu. Tutaanza na maswali ya wakati uliopita na wakati uliopo. Swali la kwanza, ninapokea pesa nyingi. Jibu ni hili hapo. Swali la pili, nilipokea pesa nyingi. Jibu ni hili hapo. Swali la tatu, ninaamua cha kufanya. Jibu ni hili hapo. Swali la nne, niliamua cha kufanya. Jibu ni hili hapo. Swali la tano, ninahamia Mwanza kusoma. Swali la sita, nilihamia Mwanza kusoma. Okay, hayo maswali yanatutosha kwa hapo. Tuingie kwenye kipengele chetu cha pili. Hiki ndio kipengele chetu cha pili na nacho kitakuwa kina maswali ya nyumbani, maswali ambayo yanahusiana na mambo ya nyumbani. Kwa hiyo jaribu kujibu haya maswali na ujipime. Swali la kwanza, endelea kufua nguo. Jibu ni hili hapo. Swali la pili, endelea kuosha vyombo. Jibu ni hili hapo. Swali la tatu, endelea kutizama television. Swali la nne, endelea kulala. Jibu ni hili hapo. Swali la tano, nimemaliza kupika. Jibu ni hilo. Swali la sita, nimemaliza kuoga. Okay, swali la saba, nimemaliza kuongea. Okay, swali la nane, nimemaliza kuimba. Je, haya maswali yalikuwa magumu kwako? Kama umeona kwamba haya maswali ni magumu, basi tujaribu haya maswali machache ya mwisho. Kipengele cha tatu, maswali mchanganyiko. Swali la kwanza, niliamka mapema. Jibu ni hilo. Swali la pili, nilichukua pesa. Jibu ni hilo. Swali la tatu, niliongea na wewe. Swali la tatu, niliongea na wewe. Na hilo ndo swali la mwisho. Sasa turudi kwenye swali la kwanza ambalo niliuliza, tofauti ya haya maneno mawili ambayo yapo kwenye skrini yako. Neno la kwanza hili linatamkwa letter na maana yake ni barua. Neno la pili linatamkwa later na maana yake ni baadaye. Neno linalofuata linatamkwa famous, famous na sio famous na maana yake ni umaarufu. Neno la mwisho linatamkwa continue na maana yake ni endelea.